Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya sita ya simulizi inaitwa Buku la Baba Mkwe. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake za simu ni 0743 632 247 na mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya tano tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo wakati Eva pamoja na mpenzi wake Eric walikuwa chumbani kupeana dudu, Peter pamoja na huyu Saumu walikuwa pale sebuleni pia wanapeana dudu. Nakumbuka kwamba wote walikuwa pale hotelini kwa babake na Saumu walipokuwa wameenda kutembelea. Na Peter alikuwa huko Tanga kwa ajili ya michezo ya UMISETA akitokea Ruvuma Songea. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya sita. Lakini ile wanaibuka tu akajikuta ni kama shabiki aliyevamia uwanja wa mpira wakati mpira bado unaendelea, kwa sababu watu wawili kwa macho yao waliweza kujionea jinsi Saumu alivyokuwa amekaa juu ya Peter aliyelala kwenye kochi usawa wa shina la mhogo. Alikuwa ni kama mtu aliyekuwa anakuna nazi hivi, alikuwa anazungusha kiuno vibaya mno. Hapo sasa wakarudi ndani ya chumba haraka. Kanakata viuno kale kama mwanamke jamani, alinong'ona vile Eva kwa sauti ya chini kabisa, na watu walicheka na huku alikuwa anaziba midomo yao. Dakika 20 baadaye tayari walikuwa njiani kuelekea kambini, na huku walikuwa wamebeba mfuko uliokuwa na bakuli kubwa la chakula. Tayari walikuwa wameshaachana na Saumu ambaye huyu aliwasindikiza mpaka majani mapana, na huku alikuwa anaahidi kuwatembelea siku inayofuata na kuwaletea kifungua kinywa pia asubuhi. Njiani alitawala maongezi yaliyokuwa na utani mwingi kwa kile ambacho kilikuwa kimemtokea Bwana Peter, na huku alikuwa anamshauri kutulia na Saumu kwa kipindi hiki ambacho atakuwepo hapa Tanga ili kusudi maisha yao yasiwe magumu kwa upande wa chakula. Lakini pia wale mweleza Bwana Peter kwa kuwa hakuwa na mpenzi, basi ingefaa tu akawa na Saumu kwa sababu alikuwa anaonyesha nia ya kuwa naye. Na ni kweli kabisa ilikuwa vile. Kuanzia siku ile Saumu hakukauka kabisa kambini kwake na Peter, hasa mida ya asubuhi alipokuwa anawaletea vitafunwa na mida ya jioni alikuwa anaungana nao kwenye mechi pia. Kwa siku ambazo hawakuwa na mechi, wakina Peter, Eric pamoja na Eva walikuwa wanatoroka kambini na kuelekea kule hotelini kwa kina Saumu, ambako sio tu kula biriani peke yake, walikuwa nakula na pia mpaka vitumbua na kisha wanageuka shuleni. Haikujalisha kabisa kama walikuwa wametoka jana kunyanduana, kilichokuwa kinatakiwa ilikuwa ni kufanya tu hata kila siku. Yaani kwa muda ule wa wiki tatu tu ambao walikuwa pale Tanga kimichezo, walikuwa wamepeana dudu, ungesema kwamba ilikuwa ni dozi ya mwaka mzima. Na ukupita alikuwa na sifu uwezo wa Saumu katika kusakata mchezo huo wa kitandani. Taarifa zilisambaa sana kwamba Saumu alikuwa na mwanamume kwa wanafunzi wa Tanga Girls, shule ambayo Saumu alikuwa amesoma mwaka uliopita, hasa wanafunzi waliokuwa wanaishi pale pale Tanga mjini. Kuna wakati alifanya mitego makusudi kabisa kuwaonyesha mpenzi wake huyo mpya ambaye tunaweza kusema kwamba alipania kuonja dudu yake. Hali ile iliwapatia shida kidogo wakati wa kuondoka. Yaani mara baada ya kumaliza michezo yote, sasa kila mtu kuondoka kuelekea kwao. Haikujalisha kwamba siku iliyopita waliagana kwa kupeana dudu kisawasawa, lakini walikuwa wanaagana tena kwa majonzi makubwa, na huku walikuwa wanapeana ahadi za uongo kwamba ipo siku watakutana tena. Yaani kama utani vile. Tayari walikuwa wameshaanza kuzama kwenye mapenzi mazima mazima, hali ambayo ilimtoka Peter walipokuwa anakaribia kuivuka Lukumburu akiwa njiani kurejea Songea, kwa sababu ndio akajikuta alikuwa na msahau, kwa sababu alijikuta ndio alikuwa na msahau Saumu na kumkumbuka Jacqueline ambaye huyu alikuwa anaamini kabisa kwamba ndiye ni mpenzi wake. Masikini Peter hakujua kabisa kama anakwenda kukutana na kitu kizito huko ambako anaelekea, kwa sababu siku ya pili tu mara baada ya kufika Songea, Peter alivizia mida ya saa 4 asubuhi na kwenda kumsalimia Jacqueline ambaye huyu alibahatika kumkuta kweli ndio Ukweli kila mtu alionyesha kumfurahia sana mwenzake, ungesema kwamba tayari walikuwa ni wapenzi. Na ukweli kutoka siku ile Jacqueline alikuwa anaonekana kunawiri na kuchangamka, na hata baba yake mzee Mshobozi alishangaa kuona mabadiliko ya binti yake ambaye wiki chache zilizopita alikuwa anaonekana kuwa ni mnyonge kweli kweli na tena mwenye kukosa amani, lakini sasa alikuwa na amani ya ghafla. Hata hivyo, bwana Mshobozi hakuchelewa kugundua kwamba furaha hiyo ya binti yake ilikuwa inatokana na uwepo wa kijana Peter. Hakika hilo lilimchukiza kweli kweli bwana Lukengelo, ambaye mpaka sasa bado hatujajua sababu za kumchukia Peter zilikuwa ni zipi. Ukweli safari hii ilikuwa ni zaidi ya urafiki wa zamani, kwa sababu kila muda walikuwa wote, kama sio kutulia sehemu wakizungumza, basi lazima ungeona walikuwa wameongozana njia ama mazoezini, ungesema kwamba ni njiwa ambao walikuwa wamezaliwa pamoja. Ilifika wakati hakuna kati yao ambaye alikuwa anatamani kumkosa mwenzie hata kwa dakika moja tu. Walijikuta walikuwa pamoja mpaka saa 4 za usiku, kitu ambacho kiliwaaminisha watu kwamba wao walikuwa ni wapenzi kabisa. Hakuna ambaye walikuwa anaweza kumshawishi na kumwambia kwamba eti Peter na Jacqueline walikuwa ni marafiki ambao wanasubiriana wamalize shule ndipo wapeane asali. Ndicho kipindi ambacho Jacqueline aliweza kuonja penzi halisi kabisa la mwanaume kwa mwanamke. Hiyo ni kwa namna ambavyo Peter alikuwa anamthamini Jacqueline. Alikuwa anambembeleza na kuzungumza naye kwa mahaba mazito na mpole, japo kijana wetu hakupewa nafasi ya kutia kidole kwenye chungu cha asali. Sio kwamba Peter hakuwa anatamani. Ukweli ni kwamba Peter alikuwa anatamani sana kuonja asali kwenye kibuyu cha Jacqueline, hasa ukichukulia kwamba tayari alikuwa ameshaonja asali ya Saumu kule mjini Tanga. Urafiki wao ulikuwa siku chache kabla Jacqueline hajarudi shuleni kwenda kumalizia awamu ya mwisho ya masomo yake ya kidato cha 4. Ilikuwa ni siku ambayo alikuwa anarudi kutoka mazoezini muda mfupi mara baada ya kuachana na Jacqueline aliyekuwa anaelekea kwao. Walikuwa na ahadi ya kukutana baadaye nyumbani kwake na Jacqueline, kwa sababu huo ndio ulikuwa ni utaratibu wao mpya. Wakati Peter anakaribia nyumbani kwao, mara akatokea Rehema, yaani mtoto wa Bwana Hamad Kibamba, ambaye huyu mpaka sasa alikuwa uhamishoni huko Matepwende. Kaka Peter, mambo? Alisalimia vile Rehema kwa sauti fulani ya kujilegeza yenye swaga za kuweka wazi hisia zake. Dokezo ni kwamba Rehema ni mmoja kati ya wasichana pale pale laini ya polisi ambao walikuwa wanatamani penzi la Peter kwa muda mrefu. Poa tu Rehema, mambo? Aliitikia vile Peter, na huku alikuwa anampita Rehema ambaye huyu alikuwa amesimama. Jamani Peter, salamu gani hizo za juu juu tu? Hata kusimama huwezi jamani? Alizungumza vile Rehema kwa namna ya kulalamika hivi. Hapana dada Rehema, sema tu nawahi kuoga maana kuna sehemu nataka kwenda mara baada ya kuoga. Alizungumza vile Peter na huku alikuwa anasimama. Usiseme tu kwamba nataka kwenda kwa demu wako Jack, yule mtoto RCO yule. Alizungumza vile Rehema kwa namna fulani ya dharau, akionyesha wazi kabisa kwamba hajapenda mahusiano ya Peter pamoja na Jacqueline. Peter hakujibu kitu zaidi ya kujichekesha kama bwege tu, kitu ambacho kiliweka wazi ukweli wa safari yake ya kwamba ni kweli alikuwa anaelekea kumtembelea Jacqueline kama ambavyo Rehema alikuwa amezungumza. Halafu Peter, hivi ni kwa nini mwanamke wako hawezi kutulia na wewe wakati kila mwanamke anatamani kuwa na wewe? Swali hili la Rehema lilishindwa kabisa kueleweka vizuri akilini kwa Peter, hasa neno kutulia na yeye. Kutulia kivipi tena da Rehema? Aliuliza vile bwana Peter, ambaye siku zote anajua kabisa kwamba Jacqueline alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anajitambua na kujiheshimu, na kwamba kama angekuwa ni maji mara moja kama viazi vitamu, basi hata yeye tayari angekuwa ameshatia kidole kwenye kibuyu chake cha asali. Swali la Peter likamfanya Rehema acheke kidogo, tena kicheko cha dharau. Hivi Peter, na maana kwamba unajifanya hujui kabisa kwamba Jack anabebelea wanaume za watu? Aliuliza vile Rehema, na hapo Peter alitulia kidogo kutafakari maneno haya ya Rehema ambayo hakutaka kuyaamini hata kidogo, kwa sababu akiangalia ukweli halisi Jacqueline hakuwa ni mrahisi kama Rehema alivyokuwa anasema, kwa sababu kama angekuwa ni mrahisi tu hata yeye mbona tayari angekuwa ameshaloweka. Lakini pia Rehema hajawahi kabisa kumaliza kitu chochote cha kumtania ama kumdanganya kama hivi. Hapo sasa bwana Peter alisha kushtushwa na habari ile, lakini akajichekesha kidogo mwenyewe. Hapana dada Rehema, wala hayuko hivyo yeye, alizungumza pale Peter, na huku alikuwa anaanza kuondoka. Eti nini?
Hivyo inamaanisha kwamba we habari za kwamba tulimfumania pale mtini pabu wewe hujasikia mpaka leo? Aliuliza pale Rehema, na hapo sasa Bwana Peter alisimama tena kumtazama Rehema kama vile alikuwa anataka kumuuliza kitu, lakini akasita kidogo na kuzungumza neno jingine. Ah, kusema kweli mimi sijawahi kabisa kusikia hivyo dada Rehema, alisikika Peter, na kabla hajageuka na kuendelea na safari yake, Rehema kamdaka juu kwa juu pale pale. Oh, ni kweli bwana, kipindi kile walikuwa Tanga kwenye michezo ya UMISETA wakati tunamfumania yupo na baba, alizungumza pale Rehema na kumshtua zaidi kijana Peter Kaduma ambaye alihisi tumbo lilikuwa linamchafuka kwa kujaa gesi na kuanza kunguruma. Acha utani bwana Rei, alizungumza pale Peter na huku alikuwa anaondoka zake. Nani anakutania sasa Peter? Jaribu kumpatia demu wako kisawasawa kusudi atulie, ache wanaume za watu sawe. Ameshasababisha mpaka babangu amehamishiwa huko Mandepwende mbali kabisa vijijini huko, alizungumza pale Rehema, na huko naye alikuwa anaondoka zake. Ukweli ni kwamba maneno haya ya Rehema kwa Peter yalikuwa ni mwiba mkubwa sana kwa Peter. Hakuweza kuonyesha waziwazi pale pale kwa Rehema kwamba alikuwa ameumia, lakini ukweli ni kwamba aliumia sana moyoni mwake, na kilichomuumiza ni kwamba kama kweli Jacqueline anawaruhusu wanaume wengine kupika kwenye chungu chake, inakuwaje yeye alikuwa ananyimwa siku zote kufanya kama hivyo? Hapana bwana, Jacqueline hawezi kabisa kufanya kama hivyo, alijisemea vile Peter ambaye alikuja kujipatia jibu yeye mwenyewe pale ambapo alikutana na Jacqueline. Ilikuwa ni mida ya saa 2 kasoro za usiku siku ile. Kwa sababu hakuweza kuvumilia hata sekunde moja, ilibidi aulize hizo tuhuma ambazo alikuwa amepata huko barabarani kwa Rehema. Jacqueline, ni kwa nini sasa mimi unaniambia kwamba sisi ni wanafunzi hatuwezi kufanya chochote mpaka tumalize shule, na wakati wewe unatembea na wanaume wengine? Aliuliza vile Peter kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa unyonge, na huku alikuwa amekaa pembeni ya nyumba yake na Jacqueline kwenye kona moja iliyokuwa na giza. Wanaume kama kina nani hivi Peter? Aliuliza vile Jacqueline, ni kama kinachoulizwa kilikuwa ni kitu kidogo ama kitu cha uongo hivi. Kama kina mzee Hamadi Kibamba, alijibu vile Peter kwa sauti ile ile ya kinyonge. Kwani yeye ni mwanafunzi? Amekuwa ni msindikizaji tu, wala usijali. Swali gani hilo? Kwani hujui yeye ni polisi na amehamishiwa kazi kule Mandepwete kwa sababu yako? Aliuliza vile Peter kwa sauti fulani ambayo ilikuwa imejawa na uchungu na masikitiko makubwa. Sasa Peter, wewe mwenyewe umesema kwamba yeye ni polisi. Mimi nilikwambia kwamba sifanyi mapenzi na wewe kwa sababu wewe ni mwanafunzi, kwa sababu hata kama nikipata tatizo lolote huwezi kulitatua. Ndivyo nilivyomaanisha hivyo, alizungumza pale Jacqueline kwa sauti ya kujiamini kabisa, kama vile alichokuwa anazungumza ni cha kweli na kilikuwa ni kitu cha kawaida tu. Hiyo ilimshangaza sana bwana Peter ambaye alimtazama Jacqueline kwa macho ya mshangao. Hivyo nafikiri wewe nikikomba 10,000 hapo utanipatia? Ama ukitokea umenipatia mimba hapo utafanyaje? Alizungumza pale Jacqueline, na hapo sasa Peter alitulia kidogo na kutafakari, na katika tafakuri yake hiyo aliona maneno hayo ya Jacqueline yalikuwa na ukweli kiasi fulani, kwa sababu ni kweli kabisa hata hiyo 10,000 hakuwa nayo hapo alipo, lakini kwa asilimia kubwa hakuwa sahihi. Ni kweli asingeweza kumpatia pesa ndio kwa wakati huo, japo angeweza kumpatia lakini kwa kuchelewa. Lakini sasa ni kwa nini ategemee fedha kwa wanaume wakati anaye baba yake mwenye kazi nzuri na ana cheo kikubwa tu hapa mkoani, baba ambaye akimwomba pesa yoyote anaweza kumpatia? Lakini ukweli kabisa Jacqueline, hukupaswa kabisa kunifanyia hivyo, alizungumza vile Peter kwa namna ya kulalamika hivi, namna ambayo ilikuwa inatia huruma kweli kweli. Lakini huwezi kabisa kuamini kwa upande wa Jacqueline hiyo ilimpatia burudani katika moyo wake, kwa sababu aliacha kicheko fulani cha raha hivi. Lakini Peter, sasa umesema kwamba umenielewa nilichokuambia ama? Kama unaweza we nisubirie tu, lakini kama unaona huwezi basi niache, alizungumza vile Jacqueline. Na hapo sasa bwana Peter alitulia na huku alikuwa anainamisha kichwa chake chini kwa dakika nzima. Vipi, maongezi ndio yameishia hapa au? Aliuliza vile Jacqueline kwa maana fulani ya kuchoshwa na ukimya wa Peter ambaye huyu bado alikuwa anaendelea kukaa kimya. Haya bwana, weka hapo tu, ukichoka kukaa kimya basi utaniita, Alizungumza pale Jacqueline, na huku alikuwa anasimama na kutembea kufuata mlango wa kuingilia ndani mwao. Alikuwa anamwasha Peter, alikuwa amekaa pale pale chini ambaye hakujibu chochote. Na ile Jacqueline alipoingia ndani tu naye akainuka na kuondoka zake kuelekea upande wa mjini, ambako ingemlazimu akatize katikati ya mji ndipo aingie mtaani kwao, yani ile laini ya polisi. Peter alitembea taratibu na huku kichwani mwake alikuwa anawaza kile ambacho alikuwa amefanywa na msichana huyo ambaye alikuwa anampenda sana, yani Jacqueline. Lakini tayari alikuwa ameshapitisha maamuzi ya kwamba asingeweza kuendelea kuwa na Jacqueline. Japo katika moyo wake alikuwa anakiri kabisa kwamba atakuwa anaendelea kuumia sana moyoni, kwa sababu ni ukweli kwamba alikuwa anampenda sana Jacqueline Mshobozi. Maumivu ambayo yaliutawala moyo wake kwa muda wa wiki mbili. Ndipo sasa alipoanza kujisahaulisha kuhusu Jacqueline ambaye huyu tayari alikuwa ameshaondoka na kuelekea Tanga huko masomoni. Ukweli swala la kuachana na bwana Peter lilikuwa ni kama ushindi kwa Jacqueline ambaye huyu kutoka alipoanza kuruhusu miiko ya wanaume mbalimbali kupenya kwenye chungu chake, alikuwa hajawahi kabisa kuacha mwanaume zaidi ya wanaume kumwacha yeye. Kwa hivyo Peter anakuwa ni mwanaume wake wa kwanza kabisa kuachwa na Jacqueline, japo ni kama hawajawahi kabisa kuwa wapenzi. Lakini maumivu ya Peter yanahamia kwa Jacqueline siku ya pili tu mara baada ya kufika shuleni. Ulikuwa ni usiku wa siku ya Jumatatu, kwa sababu alikuwa ameingia shuleni Jumapili jioni akiwa anatokea Dar es Salaam, ambako huko alikuwa ametulia kwa siku moja akipeana furaha na Daudi Mwakatobe, mtoto wa tajiri wa mabasi Kevin Mwakatobe, na ndiye kijana ambaye alikuwa anasimamia kampuni ya mabasi ya Mwakatobe Trans, ambaye Jacqueline aliagana naye siku ya pili, yani Jumapili saa 8 mchana, na huku akiwa ameshakatiwa tiketi na kupewa fedha nyingi kwa ajili ya matumizi. Hata jioni hii ya leo Jumatatu mida hii ya usiku akiwa amejilaza kitandani mara baada ya kutoka kwenye maandalizi ya masomo ya kesho, Jacqueline alikuwa anawaza juu ya mpenzi wake Daudi, hasa kwa mambo ambayo alikuwa anamfanyia katika swala la pesa. Hapa naona kabisa kwamba haina haja ya kuwa na mwanaume mwingine tena. Alikuwa anawaza pale Jacqueline, na huku alikuwa anajigeuza juu ya kitanda chake. Lakini wakati anaendelea tu na mawazo yake, mara akavutiwa na maongezi kutoka kitanda cha tatu pale bwenini, ambacho hiki kilikuwa na wasichana kama wanne hivi. Yaani kweli mimi ndio nimeamini kabisa kwamba ukiwa na pesa unaweza kupata kila kitu ambacho unahitaji. Alizungumza vile msichana mmoja ambaye huyu alikuwa ni mashuhuri kwa uchezaji wa mpira wa pete, na hata mwaka huu pia alikuwa amechaguliwa kwenye timu ya mkoa wa Tanga ya netiboli kwenye michezo hii iliyokwisha ya UMISETA. Kilichomvutia zaidi Jacqueline katika maongezi yale ni lile neno la kwamba ukiwa na pesa unaweza kupata kila kitu ambacho unahitaji. Unajua hata hivyo ni kazi ngumu sana kumshawishi mwanaume hata kama una pesa. Alizungumza pale mwingine na mwingine akadakia tena. Lakini jamani, yote kwa yote, Saumu ni kiboko. Yana amemsaka yule kaka mpaka amemnasa maskini ya Mungu. Kauli hiyo ilimsisimua kidogo Jacqueline ambaye huyu katika kumbukumbu zake alikuwa anakumbuka vizuri kabisa kwamba kuna siku mwaka mmoja uliopita kipindi kama hiki ambacho wanafunzi walikuwa wametoka kwenye michezo ya UMISETA, aliwahi kuwasikia wakina Saumu alikuwa anazungumzia juu ya kumpata Peter, na sio Peter mwingine, alikuwa ni Peter yule yule ambaye alikuwa anamjua yeye. Wewe usiniambie unataka kusema kwamba Saumu alifanikiwa kabisa kumpata yule kaka wa Ruvuma? Aliyekuwa ameuliza vile sasa alikuwa ni msichana kutoka kitanda cha pili upande wa kushoto mle mle bwenini. Alikuwa ni wa kile kile chumba cha wasichana. Sasa je, na tena alikuwa anampeleka hotelini kwao kila siku kula. Alijibu vile yule msichana mwingine wa kwanza, na hapo Jacqueline akajihisi kijasho chembamba kilikuwa kinamshuruzika pembeni mwa mapaja yake karibu na kibuyu chake cha asali. Jamani, mimi namjua vizuri kabisa huyo kaka, najua Nilimuona kule Morogoro mwaka jana kwenye Mweseta. Ilikuwaje kwa Radhia? Aliuliza pale yule msichana ambaye kikawaida yeye anatokea mkoa wa Morogoro, na mwaka jana kipindi cha UMISETA alikuwa likizo huko kwa Morogoro. Radhia hata sijui alikuwa wapi maskini, kwa sababu sijamuona kabisa atakuja kuangalia mpira. Alizungumza pale yule msichana mwingine wa kwanza, na mwingine kutoka kwenye kitanda cha upande wa pili akadakia. Lakini jamani, kusema ukweli, Peter anavutia sana, mnajua.
Maneno hayo yalimtoka msichana huyo wa kidato cha 4 kwa sauti yenye hisia kali. Alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba hata yeye alikuwa anampenda sana kijana huyo wa kuitwa Peter. Ukweli mpaka hapo Jacqueline ambaye huyu sasa alikuwa ameshajua anayezungumziwa alikuwa ni Peter Kaduma, mwanaume ambaye hata yeye anajua kabisa kwamba alikuwa anavutia. Alianza kuhisi maumivu fulani katika moyo wake aliyosababishwa na maongezi hayo juu ya Peter, hasa kipengele cha kwamba tayari Peter alishaonja kibuyu cha asali cha Saumu, ambaye kiukweli kwa muonekano wake Saumu alikuwa ni mzuri kuanzia sura mpaka umbo lake lilikuwa linavutia kuzidi hata yeye, na ukiachilia mbali sifa nyingine za utulivu wa akili na tabia njema, lakini pia alikuwa anatokea kwenye familia ya kitajiri na yenye kuheshimika pale Tanga. Inamaanisha kwamba Peter alikuwa ananiona mimi ni mzuri kuliko hiyo Saumu? Alikuwa anajiuliza vile tu Jacqueline ambaye huyu alianza kuikumbuka siku ile jioni wakati Peter alipokuwa anamueleza kuhusu mahusiano yake na mzee Kibamba. Peter alikuwa anaonekana kuumizwa na kitendo hicho. Jacqueline alikumbuka jinsi alivyomweleza Peter kwamba kama hapendi kushirikiana na mzee Kibamba kuchovya asali kwenye kibuyu kimoja, basi aache. Jacqueline alikumbuka vizuri kabisa kwamba Peter hakujibu kitu, na zaidi ya hapo hakurudi tena kwao na kuona naye tena mpaka naondoka kuja huku shuleni. Hapo ndipo sasa Jacqueline alipogundua kitu fulani hivi, na ndio maana alikubali tu tuachane kirahisi rahisi. Alijisemea vile Jacqueline kwenye moyo wake, na huku ilikuwa anamjia akili ya kwamba ile kauli ya kusema kwamba Peter ndiye mwanaume wa kwanza kumwacha alikuwa anajidanganya. Ukweli ni kwamba Peter yeye ndiye aliamua kumwacha Jacqueline, kwa maana kwamba singeweza kushare mwanamke na mtu mwingine. Alijihisi alikuwa anampenda Peter kiasi gani, lakini ametunza hadhi yake. Hakika Jacqueline alijikuta alikuwa anaumia kwenye moyo wake kweli kweli, na tena aliumia sana kwa sababu licha kutambua na kugundua kwamba yeye ndiye aliyepoteza na sio Peter, ambaye licha upungufu wa fedha, lakini pia thamani yake ilikuwa ni kubwa sana, na tena kwa watu kutoka kwenye familia bora. Lakini pia alikuwa anaendelea kusikia wasichana wenzake walikuwa wanamzungumzia Peter vizuri, na tena walikuwa wanamzungumzia kwa sifa na tamaa za kuwa naye, na huku wengine walikuwa wanatamani kumuona japo mara moja tu. Bora maongezi juu ya Peter yangechukua muda mfupi, lakini ukweli ni kwamba yalidumu kwa mwezi mzima pale shuleni mpaka kuisha kwake. Lakini haikuondoa maumivu kwake Jacqueline, ambaye huyu miezi miwili mbele aliamua kujifariji kwa kusema kwamba tayari penzi la Peter na Saumu lilikuwa limeshafika mwisho na kwamba wawili hao wasingeweza kabisa kukutana tena. Lakini yeye bado alikuwa na mpenzi wake ambaye ni Daudi, mtoto wa Mwakatobe, ambaye ukiachilia mbali utanashati wake aliyokuwa nao, lakini pia alikuwa na uwezo wa kipesa. Kijana ambaye alikuwa anampigia simu mara kwa mara kila ambapo alipokuwa anapata nafasi. Lakini pia licha ya yote, Jacqueline alikuwa anaamini kabisa kwamba akirudi Songea lazima Peter akimuona atajisogeza tena na kuanza tena kumtongoza na kumwomba wawe wapenzi. Hakika hiyo ingekuwa ni furaha sana kwake, japo asingemkubalia tena. Mambo yalianza kupamba moto mwezi wa 11. Ilikuwa ni wakati tayari wanafunzi wa kidato cha 4 walikuwa wameshamaliza mitihani yao ya mwisho kabisa ya kuhitimu, ambapo Jacqueline pia alikuwa ni mmoja wao. Alikwenda Dar es Salaam na kupokelewa na mchumba wake Daudi Mwakatobezi, ambaye huyu alikuwa anawasiliana naye mara kwa mara kutoka akiwa shuleni. Jacqueline alikuwa ameshamweleza babake mzee Mshobozi kwamba atakaa Dar es Salaam na Daudi kwa muda wa wiki mbili. Na upande wa pili wa simu, Jacqueline aliweza kusikia furaha ya wazi kabisa ya baba yake, japo mambo yalikwenda vibaya wiki ya pili tu. Wakati Jacqueline akiwa anaishi na Daudi Mwakatobezi hapa Dar es Salaam, katika moja kati ya nyumba kubwa tu ambayo hii inamilikiwa na mzee Mwakatobe mwenyewe iliyopo katika maeneo ya Mabibo mwisho huko Dar es Salaam, Jacqueline aligundua kwamba kuna wakati Daudi alikuwa anachepuka na dada mmoja mhudumu wa baa moja aliyopo jirani kabisa na pale nyumbani. Ilikuwaje? Ilikuwa hivi. Kama ilivyokuwa kawaida yao kwamba mida ya mchana Daudi alikuwa anaelekea stendi Ubungo na alikuwa anarudi mida ya saa 4 za usiku, wakati ambao tayari gari lilikuwa limeshawasili na kushusha abiria wote. Wakati mwingine walikuwa wanakwenda wote na wakati mwingine Daudi alikuwa anakwenda peke yake na alikuwa anarudi mara tu anapohakikisha gari limeshaegeshwa kwenye maegesho pale Urafiki, kwenye kituo cha mafuta ambacho pia wanaweka mafuta kwenye gari hilo kwa ajili ya safari ya kesho.
Lakini siku kama mbili hivi nyuma kabla ya siku ya tukio, Daudi alionekana alikuwa amechelewa kweli kweli kurudi nyumbani, kitu ambacho Jacqueline alikuchukulia kama ni kawaida tu ya mambo ya kazi. Lakini siku ya tatu mida ya saa 2 za usiku, Jacqueline aliamua kwenda kutafuta chakula kwenye ile baa ya jirani, na wakati akiwa anasubiri chakula mara akamwona Daudi alikuwa anaingia pale baa. Ile anataka kumfuata tu, alishangaa kuona Daudi alikuwa anaungana na mhudumu mmoja wa kike, walikaa naye kwenye meza moja iliyopo gizani. Hapo sasa Jacqueline aliamua kutulia kidogo kusudi aone kinachoendelea hapo kilikuwa ni kitu gani. Kwa vile tulia kimya tu na kutazama, kwa sababu hata mkao wa wale wawili ulikuwa ni wa kimahaba na hawakupotezeana hata sekunde. Ghafla wakaanza kubadilishana mate yao kutumia midomo yao pale pale. Walikuwa wananyonyana ulimi kama makinda ya ndege, na huku walikuwa wanapapasana kama wanatoana upupu kwenye miili yao. Ukweli Jacqueline alichokiona kwa macho yake kilifanya ajicheke yeye mwenyewe, kwa sababu alipokutana na Daudi kwa mara ya kwanza alitambua kabisa kwamba Daudi alikuwa ni mtu wa namna gani. Hata sijui ni kwa nini nilimkubalia huyu mtu, na wakati nilikuwa najua kabisa tabia zake zikoje. Alikuwa anajiuliza vile Jacqueline, ambaye sio kweli kwamba hakujua kilichomleta kwa Daudi kwamba ni pesa za kijana huyo mtanashati. Jacqueline hakuweza kuvumilia. Alichukua chakula chake na kisha kuondoka zake kurudi nyumbani, na huku alikuwa anashindwa kabisa kwenda kufanya fumanizi, maana aliona kama ingekuwa ni hatari sana kwake, hasa kutokana na wingi wa wahudumu wenzake na mchepuko huu wa Daudi. Daudi alirudi nyumbani saa 7 za usiku, na alikuwa na dalili zote za kwamba alikuwa amelewa vibaya mno. Alijitupa kitandani na huku Jacqueline alikuwa anashindwa kabisa kumuuliza chochote zaidi ya kumsubiri tu alale fofofo na kuanza kumkagua, hasa sehemu zake za siri, ambako alikuta mwiko ulikuwa na mabaki ya mchuzi wa papa. Ambako alikuta mwiko wake ulikuwa na mabaki ya mchuzi wa papa. Ni wazi kabisa kwamba mwiko huu haukuwa umesafishwa mara baada ya kutumika, na tena ulikuwa umeambatana na harufu mbaya kweli kweli ambayo Jacqueline alishindwa kujua kama ilikuwa ni harufu ya papa ama ilikuwa ni harufu ya choo. Alishindwa kabisa kujua kama ilikuwa ni harufu ya papa kweli ama ilikuwa ni harufu ya choo. Siku ya pili Jacqueline, ambaye bado hakuwa amemweleza chochote mpenzi wake Daudi, aliamua kuomba nauli ya kuelekea Songea. Daudi hakufikiria mara mbili mbili, pale pale akampatia siti moja kwenye basi lao ambalo hili lilikuwa linaelekea Songea, ambapo siku ambayo ilikuwa inafuata Jacqueline alianza safari, na huku alikuwa amepatiwa kiasi fulani cha pesa, ikiwa ni pesa za matumizi huko nyumbani ambako anaelekea. Njiani Jacqueline alisafiri na huku alikuwa na mawazo mengi kichwani, na huku kichwani mwake alikuwa anajiuliza maswali kama anaweza kupata mwanaume sahihi wa kuolewa naye ambaye angefanana na tabia na Peter lakini awe na pesa kidogo. Ukweli Jacqueline alisahau kabisa kwamba pesa na utulivu ni mafuta na maji, hasa kwa vijana wa umri kama wa Daudi, na pesa ndiyo kila kitu ambacho Jacqueline alikuwa ameweka mbele. Japo aliona kabisa kwamba singeweza kabisa kuwa tena na Daudi, yote ni kutokana na kwamba alikuwa na tabia za uasherati. Jacqueline alifika Songea na kumweleza babake kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea, japo babake hakuonyesha kujali. Ni vigumu sana kwa mwanaume kuacha marafiki zake wa zamani kwa ghafla tu mwanangu. Chukua muda kidogo na kuvumilia, lazima atabadilika tu baadaye. Alikuwa anazungumza vile mzee Mshobozi, kitu ambacho Jacqueline licha kutokukubaliana nacho, lakini hakuzungumza chochote mbele ya baba yake ambaye sasa urafiki wake na mzee Mwakatobe ulikuwa ni mkubwa mara mbili zaidi ya ule wa mwanzo, na huku alikuwa anapanga mipango ya maisha ya watoto wao watakapokuja kuoana siku za usoni. Jacqueline alipitisha wiki ya kwanza akiwa anashinda nyumbani kwao tu muda wote. Alikuwa anawaza juu ya thamani yake mbele ya wanaume, kwa sababu ukiachilia mbali mzee Hamadi ambaye alidumu naye mpaka walipofumaniwa, lakini wanaume wengine wote wanaonekana kuto kumthamini kabisa. Hata Peter ambaye alionyesha kumpenda na kumsikiliza kila ambacho alikuwa anamweleza, Ameweza kukaa mbali naye kwa sasa mara tu alipogundua kwamba anatembea na mwanaume mwingine. Peter ndio mwanaume pekee ambaye licha kupewa sharti la kutokukutana kimwili mpaka watakapokuja kumaliza shule, ni wazi yeye ndiye mwanaume ambaye hakuwa na tamaa juu ya mwili wake. Kwa hivyo basi kitu pekee ambacho kingemliwaza Jacqueline ilikuwa ni kumuona Bwana Peter Kaduma akimtongoza tena kwa mara nyingine. Wiki ya pili Jacqueline aliamua kujaribu mtego wake kwa Peter. Alikuwa anatembea mitaani sehemu ambazo alikuwa anahisi kabisa kwamba Peter atamuona, ili kusudi aweze kumfuata na kumtongoza tena. Sehemu ya kwanza kabisa ilikuwa ni uwanja wa Zimamoto, ambako alitarajia kabisa kwamba huko lazima atamuona Peter katika mazoezi ya mpira wa kikapu. Lakini kwa bahati mbaya haikuwa vile. Jacqueline alikuta mazoezi ndiyo alikuwa anaendelea pale uwanjani, lakini Peter hakuwepo. Hata hivyo hakukata tamaa kabisa. Akarudi tena siku ya pili na ikawa vile vile pia. Hakuweza kabisa kumuulizia mtu yoyote. Ikamlazimu kuja tena siku ya tatu na ya nne, lakini bado hakumuona Peter. Hapo sasa Jacqueline alibadilisha mbinu yake na kuamua kumuuliza babake na Peter, yani Mzee Kaduma, ambaye huyu ni dereva wa babake Mzee Mshobozi. Jibu alilopewa na Mzee Kaduma likamfanya Jacqueline tabasamu kidogo. Peter ameajiriwa kwenye kiwanda cha chumvi huko Lindi, maeneo ya Machole, kilomita chache kutoka Mingoi, yani Mnazi Mmoja pale. Nilifanyia mpango tu wa kuwa fundi wa magari. Japo bado hajapata taaluma ya ufundi magari, atajifunza taratibu akiwa pale pale kiwandani. Lakini mwisho wa mwezi ujao wa 12 atarudi kwa ajili ya Christmas. Hilo ndilo lilikuwa ni jibu la Mzee Kaduma, babake na Peter, ambaye huyu alikuwa anajua kabisa kilichotokea kati ya Jacqueline pamoja na askari mwenzao Bwana Hamad Kibamba, na pia alishajua vizuri kuhusu uchumba wa Jacqueline pamoja na Daudi Mwakatobozi, mtoto wa tajiri hapa Songea, Bwana Mwakatobo. Tarehe ya 3 ya mwezi wa 12 mwaka 1999, saa 3 za asubuhi, maeneo ya Machole kwenye kituo kidogo cha basi, wanaonekana abiria wengi kwelikweli ambao walikuwa wamelizunguka basi moja la kampuni ya Soro ambalo hili lilikuwa linatokea Mtwara kuelekea Dar es Salaam, ambalo lilikuwa limefunuliwa boneti lake likionekana wazi kabisa kwamba lilikuwa limeharibika. Na huku idadi kubwa ya abiria wa basi hilo walikuwa ni wanafunzi ambao hawa walikuwa narudi majumbani mwao mara baada ya kufunga shule. Pale Machole kwenye kituo cha basi zilisikika kelele nyingi kwelikweli za abiria walikuwa wanalalamika kuharibika kwa basi hilo, hasa wanafunzi wa kike ambao hawa walikuwa wanalalamika kucheleweshwa safari. Lakini hiyo ilikuwa ni tofauti kabisa na wanafunzi wa kiume pamoja na wanaume wengine ambao hawa hawakuonyesha kabisa kulalamika. Pengine ilikuwa ni kwa sababu walikuwa wanaliwazwa na burudani ya macho kwa kumtazama msichana mrembo ambaye huyo alikuwa amesimama kando kabisa ya mwenzake kwa utulivu kabisa. Msichana huyu mrembo alikuwa ni Radhia, ambaye sasa alikuwa anatoka shuleni Mtwara Tech, ikiwa ndio likizo ya kwanza kabisa kutoka jiunge kidato cha tano katika shule hii ya vipaji maalum. Alikuwa anatokea shule ya wasichana ya Tanga Girls, ambako huko ndiko alikomaliza kidato cha 4 mwaka uliopita. Na unaweza kumkumbuka vizuri tu Radhia, msikilizaji. Radhia alikuwa ni yule mwanafunzi mtoto wa mfanyabiashara na mmiliki wa meli ambazo hizi zinakwenda Pemba na Unguja, ambaye huyu ni wazi kabisa alikuwa anawaza juu ya hatima ya safari yake ambayo kwa vyovyote ingetumia siku 2 kufika Dar es Salaam, na siku ya tatu angeingia Tanga, na sasa kama watachelewa zaidi angetumia siku 4 zaidi kufika huko Dar es Salaam. Radhia ambaye hakuzoea kabisa shida na misukosuko kama hii alitulia tu na huku alikuwa anawaza na kuambia itoke gari yoyote alipie nauli na kuendelea na safari yake, hata kama asingerudishiwa nauli yake ni sawa tu, ili mradi apate tu uhakika wa kufika Dar es Salaam salama. Wakati Radhia anawaza hili na lile, mara kama na kijana mmoja alikuwa anaingia pale kituoni. Alikuwa anatokea upande wa barabara ambako kulikuwa na kibao ambacho hiki kilikuwa kinaelekeza kilipo kiwanda cha chumvi. Kijana ambaye Radhia akajikuta alikuwa anamkazia macho yake na kumuona alikuwa anavuka barabara kwenda kusimama upande wa pili wa barabara. Alikuwa anasubiria magari ambayo alikuwa anarudi Mnazi Mmoja akiwa na begi dogo la mgongoni. Sidhani kama nitakuwa namfananisha, alikuwa anawaza vile tu Radhia, na huku alikuwa anamtazama kijana yule ambaye alikuwa na umbo la wastani, Alikuwa ni mrefu kidogo, ambaye huyu alikuwa amejengeka kimazoezi. Hapana, yule atakuwa ni yeye kabisa bwana, wala sijakosea kabisa. Alikuwa anazungumza vile Radhia, na huku alikuwa anakokota begi lake kuvuka barabara. Radhia bila kujua kwamba alikuwa anasindikizwa na macho ya watu wengi ya wanaume ambao walikuwepo pale kwenye kituo kidogo cha mabasi cha Machole. Alikokota begi lake kubwa mpaka ng'ambo ya barabara, na huku macho yake alikuwa anamlenga kijana huyu ambaye alikuwa anamfananisha, kijana ambaye pia alikuwa anamtazama kwa jicho la wizi. Sijui alikuwa anamfananisha pia na yeye ama alikuwa anastaajabu tu uzuri wake, akiwa hajui kabisa alikuwa anakwenda pale ng'ambo kwa lengo gani. Radhia alimsogelea kijana huyu bila uoga, ambaye sasa alikuwa ametazama pembeni kama vile hakuwa anamshangaa msichana huyu mrembo mwenye asili ya kichotara wa Kiarabu. Mambo kaka, samahani, sio hivi nitakuwa nakufananisha? Aliuliza vile Radhia, na huku alikuwa anamtazama kijana huyu ambaye sasa aligeuka na kumtazama Radhia kama vile alikuwa anavuta kumbukumbu ya sehemu ambayo alishawahi kuonana naye sehemu. Nafikiri nimeshawahi kukuona ndio, lakini sina hakika kama utakuwa ni wewe kweli ama nakufananisha. Alizungumza vile kijana huyu na kufanya Radhia tabasamu kidogo. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kutoka gari liharibike kutabasamu kama hivyo. Hata wanaume wa upande wa pili wa barabara waliokuwa pembeni ya basi la Solo nao wakajikuta walikuwa na tabasamu kimoyomoyo bila hata kutegemea. Kauli ya kijana huyu ilimfurahisha kweli kweli Radhia, ambaye huyo alijisikia raha kweli kweli katika moyo wake, kwa sababu tayari alikuwa ameshapata uhakika wa kwamba huyu ndiye yule ambaye alikuwa anamfananisha. Wewe unaitwa Peter wewe? Ulikuwa kwenye UMISETA na timu ya basket ya Ruvuma? Aliuliza vile Radhia, na huku tabasamu lilikuwa limetawala usoni mwake na macho yake alikuwa yabanduki kabisa usoni kwa kijana huyu ambaye sasa alikuwa anaonekana kutoa macho kwa mshangao. He, kumbe unanijua mpaka jina na wewe si Radhia wewe? Yule mwanafunzi kutokea Tanga yule uliochukua ushindi wa lugha ya Kiingereza? Aliuliza vile kijana wetu ambaye ndiye Peter Kaduma na kumfanya Radhia tabasamu zaidi. Na kumbe naona nifahamu mpaka jina eh? Aliuliza pale Radhia kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa furaha ya wazi kabisa. Hapo hata mimi sijui ujasiri wa kujibu Peter alikuwa ameutoa wapi. Kwani kuna mtu aliondoka Morogoro bila kukujua jamani? Alizungumza vile kijana huyu ambaye alikuwa ametajwa kwa jina la Peter, na hapo kilisikika kicheko laini kutoka kwa Radhia, kicheko ambacho kilionyesha raha ya wazi kabisa katika moyo wake huyu Radhia. Kwani kulikuwa na kitu gani jamani mpaka watu wote wanijue? Aliuliza pale Radhia, na huku alikuwa anacheka kwa aibu, swali ambalo Peter alishindwa kulijibu kwa kutambua kwamba angeenda mbali sana. Kwa hivyo sasa huku ulikuwa unatokea wapi? Aliuliza pale Peter, na huku alikuwa anajaribu kumtazama Radhia ambaye huyu uzuri wake alikuwa anazidi kumduaza Peter, kama ilivyokuwa kwa wale wanaume wengine ng'ambo ya barabara ambao bado walikuwa wanamtazama tu Radhia. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7. Hili linaitwa ni Buku la Baba Mkwe. Mimi naitwa Felix Mwenda.